Ukiangalia sasa hivi the way ambavyo mahusiano yapo toka umeanza kuwa unaongelea na kila kitu, unaona like watu wana change behavior, wanabadilika kwenye masuala ya afya ambayo ulizungumzia, kwenye namna ya kucommunicate, kwenye namna ya kuwa treat right wapenzi wao, wakajifeel kweli wanapendwa, wakajifeel kweli wako na mtu sahihi, au unaona watu bado vichwa ngumu na tutapata kazi sana kuja kuwabadilisha watu mentality?
Kwa watu wachache ambao wanapata feedback zao kuna matunda kusema za kweli. Kama sasa hivi unakuta mtu anakuambia kumbe kuna mapenzi ya kweli, kuna watu wanapenda kweli, kwa sababu wanaekaga hata maswali kuhusu watu watuambie nani ambaye amemwona, yani mahusiano gani ambayo amewahi kuwa nayo yanaonyesha kwamba mapenzi ya kweli bado yapo, watu bado wanapendana kweli kweli. Kwa hiyo watu wakitoa zile confessions, watu wanaamini kumbe kweli naweza nikasubiri nikapenda kweli. Au mwingine anakuambia kumbe naweza nikasubiri nikiwa bikra mpaka, I mean, nikasubiri mpaka ndoa ndo nije kufanya mapenzi, nikaweka bikra yangu. Wako watu. Kwa hiyo matunda yapo, kusema za ukweli. Matunda yapo, unakutana na watu, labda unaenda supermarket unakutana na mtu anakuambia ni dada unatusaidia sana wakaka. Yaani kuna vitu ambavyo sisi tulikuwa hatuvifahamu, unatuonyesha, unatufungua macho, unatupambania sana. Kwa hiyo unaona matunda yapo kwa kweli.
Again, watu ambao tuna deal nao kwenye social media, kila mtu na akili yake.
Exactly.
Inawezekana wewe kitu unakaa ukawa unakipresent kwa namna nyingine, lakini feedback itakayokuja pale ni tofauti.
Yeah.
Na ndio maana wengine pia kuna namna wanachukulia huyu dada itakuwa ndo michezo yake huyu. Je, kajuaje mpaka anakuja na wafundisha wenzake?
Ndio hicho anachosema, watu wanashindwa kuelewa namna gani mimi na collect data. Mimi na collect kupitia question and answers za Instagram story. Na wengine watu wananitumiaga DMs kama akiwa na shida fulani, mtu anakutumia DM. Na siku hizi natengeneza content hadi za maswali. Kama mtu akiwa na swali ananitumia, and then nikiona kama anaweza kulijibu natengenezea video najibu. Kwa hiyo ndio huko ambapo napataga hayo maswali, napataga content zangu. Ni watu wanaonizunguka kwenye mitandao ya kijamii.
Oh, yeah. Kwenye Q&A na nini.
Yeah.
Unahisi kwa nini inakuwa ni ngumu sana kwa wanaume wengi wanadaiwa kuto kuwafikisha wapenzi wao?
Kikubwa ni kutokumjua mtu wako. Watu hawajuani, people don't communicate na hawajuani. And pia papara. Kama nilivyosema, wanawake ni manyo, wenyewe ni auto, chap chap. So ile kwa sababu unakuta mimi naweza nikawa tumeanza safari pamoja mimi na wewe, lakini ushafika hatua 10, mimi ndo kwanza niko hatua ya kwanza. Kwa wewe kunisubiria ni kazi, unataka umalize safari yako. Kwa hiyo ukitaka kumaliza safari yako haraka, mimi nakuwa sifiki. Kwa hiyo kikubwa ni papara na kutokuwa na kujua miili ya wanawake zao na kujua na mwanamke wako anataka nini. Yeah.
Oh, yeah. Don't you think maandalizi yana play major part pia?
Yes, maandalizi ni it's a big part. Ndio maana kabla ya safari kuna huo mwanzilishi pale maandalizi. Kwa unakuta kwenye maandalizi tushafanya kila kitu, wewe ushafika hatua ya 10, mimi niko hatua ya kwanza. Sasa mimi ni manyo. You know.
Mpaka gari liwake, sio leo.
Mpaka gari liwake. Na kumbuka siku hizi wanawake, mtu yuko kwenye mahusiano, yuko kwenye intimacy area, akili yake inawaza kikoba, inawaza watoto, inawaza sijui hajalipa nini, hajalipa nini. Mtu wa namna hiyo utamsaidiaje afike hatua ya 10 kama wewe?
Bado utachoka.
Utachoka sana. Alafu miili yetu inaconnectiwa, wanasema na hormones. Yaani ni hormones za mwili. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi inabidi umfanye mwenza wako aweze kufikia hiyo level ya kuintroduce hizo hormones fulani kwenye mwili wake ili wote mfike pamoja. So kama akili inawaza kikoba, huwezi ukafika. Utapambana sana, yeah.
Mind ndo kila kitu.
Your mindset is everything. Ndio maana hayo maongezi na kila kitu anatakiwa kufanyika kwenye foreplay pale. Na foreplay haianziwi chumbani, hata kabla mjakutana chumbani. Siku nzima labda leo una mpango wa kukutana na mpenzi wako. Mnawasiliana kwenye simu, mnatumiana message gani, mnaongea vitu gani? You know, ile kuamshana, kuweka hamsha hamsha ya mtu. Na pia sio hicho tu. Foreplay hata namna gani unavyojipresent kwa mtu wako siku unaoenda kukutana naye. Unaenda umevaa tu kawaida kawaida, au sawa uko naye ndani ya nyumba, umemvalia dera, hujaoga, unanuka jasho. Yaani upo upo tu, hujapiga mswaki, you haven't shaved, yaani uko rough. Iko pia huwa kinakata mood.
Ni turn off hizo.
It's a turn off. Kwa hiyo foreplay imebeba sehemu kubwa sana.
It's a big part.
It's a big part ambayo si tunadhani tu ni ile tu mmefika, mmefanya tu hivi hivi, mmemaliza. Foreplay ni part kubwa sana kwenye nani, kwenye intimacy.
Oh yeah.
Yeah.
Unaamini au hauamini au it's okay kwa mwanaume kucheat kwa na mtu mwingine kutokana na maumbile, umetaja hormones and everything, na it's okay wewe kwa mwanaume kucheat, au wewe uamini kwamba Mwanaume anatakiwa deal na wewe tu asicheat.
Mi nachoamini mahusiano ni ya watu wawili. Mahusiano ni ya watu wawili. Lakini kucheat ni maamuzi ya mtu. Na kwenye maamuzi ya watu huwezi ukaingilia katikati. Na mtu mpaka ameamua kufanya, unajua cheating is the long process. Sio kitu cha siku moja tu mtu kaamua ni long process mpaka ameamua, amefikiria, yani kwamba amefikiria kwenye akili yake, amemaliza, imejidigesting, ametoka hapo, ametafuta mtu, amemaliza, ameenda kukutana naye, wamefanya, amemaliza. It's a long process. Kwa mpaka mtu kaenda kufanya ni ameamua. Na kwenye maamuzi ambacho kitatusaidia kuepukana na mambo kama hayo ni kuwa na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu utapambana na mtu wako tu. Kama havai vile unavyotaka, utamwambia baby leo vaa hivi, mimi napenda hivi.
Yeah. Yeah.
Kama hakuridhishi vile unavyotaka, utamwambia leo mimi nataka nifanyie hiki na hiki na hiki, vile ambavyo ni sahihi. Maana siku hizi watu wanaambia na kufanya vitu vingine ambavyo sio sahihi, of which is not a good thing. So cheating is a choice na it's not a good thing to do. Yani mimi huwa nakataga unless kama unaruhusiwa kuwa na mke zaidi ya mmoja, hiyo sawa.
Kwa unaweza kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ana mke zaidi ya mmoja.
Yani as in kama mwanaume umeoa wanawake zaidi ya mmoja. Yes, that's not cheating. That is not cheating.
Oh yeah. Like wewe unaweza ukawa comfortable kuwa kwenye such kind of ndoa like na mwanaume ana wanawake zaidi ya mmoja.
Kama imeruhusiwa, inakuwa imeruhusiwa. So na napewa yote ambayo nayahitaji. As in kuanzia ndani, nje, heshima, kupendwa, kulindwa, kuwa provided and all that. I think I can.
Oh yeah.
Yeah.
Unyama sana.
Unyama sana.
Mahusiano yamelala. Mahusiano yamelala.
Yeah. Yeah.
Unashauri vipi pia mabinti ambao kama mwanzo ulisema kwamba wanakuwa na wanaume zaidi ya mmoja, especially hao mabinti wenye umri mdogo kabisa ambao inaonekana bana yeye anaweza kawa na babu mwenye kitambi chake anatuma hela ya vocha, afu ana mchizi wake mmoja wa bodaboda anasimamia shughuli yake nyingine, afu ana mchizi mwingine yuko pale sijui anamlipia kodi na nini, yani kawapanga hivi, yani kila mmoja na folder lake.
Kwanza kitu ambacho watu wengi nahisi hatufahamu, kwenye kufanya sex tunahamishanaga maroho. Yani in spiritual way, sio kitu kizuri. Hata mimi ukiniuliza leo can I multiple date, siwezi ku multiple date. Yani leo na date na huyu niko, yani ndani ya mwezi mmoja labda na date watu wawili tofauti. Natoka kulala na huyu, kesho nalala na mwingine. Kitu ambacho siwezi. Kwa sababu tukiachana tu na spiritual way, hata wewe mwenyewe value yako unaishusha without you knowing. Unaweza kaona ni it's a normal thing kufanya leo, kesho, kesho kutwa, lakini ukija kuangalia miaka mbele, miaka kadhaa mbele, ina madhara makubwa sana. Sio tu kimwili, hata kiakili, mentally, akili yako inakuwa affected in some ways. Kwa sababu sex is a big thing, tofauti ambavyo sisi tunachukulia. It's a huge thing, na sio mtu yoyote unaweza kufanya naye mapenzi. Na kumbuka kuna sehemu nilisoma wanasema kuna watu ambao kabla ya kufanya mapenzi na mtu, sio wanapimaga sijui ni nyota, au mtu akishafanya mapenzi na mtu alafu anajiangalia maisha yake yanaendaje. Kama ameanza kuporomoka, sijui maisha yake hayajaenda sawa, anaachana na huyo mtu completely. So we see there is a big thing spiritually kwenye sex, tofauti ambao tunavyochukulia. Sex, it's a huge thing na kina affect sana spiritually, mentally, bila hata wewe kujijua. So huwezi ukampa mtu yoyote tu ovyo ovyo. So kama unaweza
You got to take care of yourself.
weka kufuli, kuwa na mtu mmoja, chapa kufuli.
Chapa kufuli. Oh yeah.
Kama huyo mmeshindwana, mkishindwana ndo uende, you can move to another person.
No access.
Yeah. So ndani ya muda mmoja unakuwa na multiple people.
Oh yeah.
It's not good mentally, spiritually, kikubwa sana spiritually kusema kweli. Yeah.
Na ndio maana unataka mahusiano ya dumu, watu wao waweze kupeana raha wao wenyewe, wa enjoy mahusiano yao ili kupunguza cheating and everything.
Yeah. Exactly.
Oh yeah.
Yeah. Na pia itasaidia pia hata kupunguza magonjwa, kusambaziana magonjwa.
Very true. And that's the big part pia.
Kwenye yeah, magonjwa ni mengi. Najua una ubaya ni kwamba kwenye magonjwa hatumuoni mtu usoni hivi. Unaweza kuniona mimi hapa Lili niko vizuri, kisu hatari, lakini kumbe naweza kuwa na magonjwa yangu ambayo wenyewe hamyajui. So sex it's a huge thing na watu I mean tusichukulie kawaida kawaida tu. Kawaida kawaida.
Ina make sense sana hiyo, and I think that's the Yani ni message muhimu sana.
Yeah.
Lakini sasa kama ulivyosema, ulimwengu siku hizi watu wanaona barida tu kutokana na bana, siku hizi mambo yamesharahisishwa, sio kama zamani. Siku hizi kamata namba, maliza, biashara imeisha, hakuna story nyingi sana. I think hiyo ni mentality pia ambayo hata kwenye jamii ipo na watu wanaenda nayo sana. Yaani siku hizi kwa kifupi pia watu hawatongozi.
Ni kweli, ni kweli kwa watu ambao na interact nao iko ni kitu kipo.
Yaani tunakutana, tumesha vibe, then barida.
Lakini nachoamini kwamba kwenye kila kitu kina mwanzo wake, kilianzia wapi? Kama tuliweza kupitisha kwamba I mean, hamna kutongozana, tunakutana tu sex and all that, tumemaliza, basi tunaweza tukaanzisha na sisi kitu kipya kwamba tunaanza mahusiano kiafya zaidi, tunapima, tunafanya hiki na hiki na hiki.
We set a new trend.
We set a new trend. It's very possible. The good thing about mitandao na kila kitu, we can create new things. And kama tukiwa na platform kama hizi za kutoa information and right information, we have to do it, kwa sababu kizazi ambacho kinakuja kinatutegemea sisi.
Yeah.
Kama nilivyosema hapo nyuma kwamba yes, exactly.
Na effect kubwa sana itatoka hapa.
Kama nilivyosema hapo nyuma kwamba watoto 2000 tunawalaumu sana, lakini ni matunda yetu nyuma huko, na I'll always say that ni matunda ya nyuma ambayo hatukuyasafisha, ya tuichukulia poa poa tu.
Vitu vingi vilichukuliwa poa. Maadili mengi yalishuka.
Yeah. So kuna namna ambayo inabidi to set a new trend ambayo itatusaidia sisi na kizazi ambacho kinakuja, kwa sababu kinatutegemea sisi in some ways. So tusitumie tu mitandao kusema, "Ah, mimi cheating is a normal thing, akicheat sana arudi kwangu, akicheat sijui atarudi nyumbani."
Oh yeah. Akiondoka aondoke.
Yeah.
Taenda hata kwa rafiki yake.
It's not a good thing. Yani huo ndo uhalisia, sio kitu sahihi,
Watu wanapita hadi na marafiki yani na mashem zao.
sio kitu sahihi. Yani hata kama kuna namna ambavyo watu wanaweza wakaiperceive au take this information, lakini that's how it's supposed to be. Cheating is not a good thing. Kama huwezi kutulia na mtu wako, basi kama umemchoka nenda kwa mtu mwingine, improve mahusiano yako, yeah.
Improve mahusiano yako simply. Boresheni, yani wekeni mbolea kwenye penzi lenu, vitu viondoke.
Na kuna watu wanapendwa na kuna watu wako kwenye mahusiano mazuri mpaka wanasema, "Hey, mimi I'm tapping on that blessing."
Okay. Unawish, unatamani.
Yeah.
Okay.
Yapo mahusiano mazuri, tusitake kufanya watu tuone mahusiano ni kitu kibaya au ndoa ni vitu vibaya. Siku hizi kuna trend kwamba mtu anakwambia, "Ah, ndoa ni kitu kibaya sana, sio ndoa ina shida gani?" Lakini ukweli ni kwamba ni vitu ambavyo tumevitrendisha from nowhere, yani tumeaminishana kwamba ndoa ni kitu kibaya.
Na siku hizi wanawake pia mnataka au wanataka kuwa independent, wanataka haki sawa, wanataka kuwa tu single mothers, wao they can take care of themselves, wana haki sawa na wanaume. Kwa hiyo ndio maana ndoa inaonekana sio issue, kwa sababu we mwanaume ukipata kazi, mimi pia naweza nikapata kazi, ukilipwa na mimi nalipwa, una pesa yako na mimi na pesa yangu, ukiamka asubuhi kwenda kazini na mimi naenda kazini. Kwa hiyo yani hiyo mambo ya kuwa sawa pia yameleta shida kidogo, na kwamba mwanamke anaweza ka take care of herself and everything, na ndio maana pia mwanaume sio issue vile vile.
Nahisi au kuna sehemu ambayo tumekosea kupokea huo ujumbe wa kusema tuwe sawa kwenye society. Kuwa sawa haimaanishi kwamba tusiwe na ndoa au tuongeze number rate of single mothers and all that. No, it's not like that. Kuwa sawa in a way kwamba kama mwanaume au mwanaume akienda kusomea udaktari, mwanamke naye anaweza kusomea udaktari. You see? Kama mwanaume anaweza kuwa engineer, mwanamke pia anaweza kuwa engineer in a positive way, not in a negative way. Ambacho sisi tuna perceive ni tofauti kabisa, and the information ambayo tunakuja kutrendisha huku ni tofauti, of which is not a good thing, you see.
Perceive.
So ndo madhara yake ndo haya kwamba tunaona ni kawaida kawaida tu.
Na madhara yake ndo haya sasa.
Lakini kama tukiamua kutrendisha kitu kipya kwamba yes, mwanamke anaweza kufanya hiki, mwanaume anaweza kufanya hiki, lakini ndoa ilikuwepo toka mwanzoni, it's a good thing na inatakiwa kuwepo, basi tutrendishe kitu kama hichi. Wakati wako ukifika, ukiingia kwenye ndoa, iwe a new norm, of which it's very possible.
Na iwe the new norm.
Ile mambo ya kutrendisha vitu ambavyo ni negative na tujue kwamba hatujui nani anakipokea. Yaani ubaya wa mitandao ya kijamii kwamba especially watu ambao wana majina tayari and all that, kitu ambacho utakiongea hujui una affect watu wangapi.
Yeah.
Kuna kizazi kinakuja wanapokea kama kilivyo, yani yeye hachuji hapo katikati, hachuji.
Na wanaishi. Yeah.
Lakini when you get a chance to speak in a platform tofauti tofauti, jitahidi sana kitu ambacho unakiongea kinaleta positive effect kwenye society yetu.
Oh yeah.
Yeah.
Amazing. Unatamani kuolewa?
Sana. Na naamini ndoa ni neema. Huwa nasemaga hivyo siku zote, ni neema, na neema haichelewagi wala haiwai. Kwa wakati sahihi itafika.
Okay.
Yeah.
So tumeongea mambo kibao leo kwenye The LilOmmy Podcast. Kwa kifupi ni kwamba watu wamepata elimu, watu wamepata kujifunza, umeshare tips, ushauri, umeongea pia vitu gani vya kuweza kuboresha mahusiano, lakini pia kuna vitu ambavyo watu wengi walikuwa wafahamu kuhusiana na wewe, definitely leo wameweza kuvijua. If there's any message ambayo ungependa kuambia vijana kuhusiana na Sitetereki, elimu na bata, waweze kuzingatia masuala ya afya, masuala ya kinga na kila kitu, at least unaweza ukashare your Sitetereki message.
Nachoweza kusema ni kwamba afya yako ni kitu muhimu sana. Usipokuwa na afya nzuri, vitu vingi vitapitapita tu hivi na hivi. So take care of your health because nobody will.
Oh yeah.
And nobody will do it for you. You have to do it for yourself.
Oh yeah. Ni jukumu lako.
Ni jukumu lako, namna ambayo si tutakukumbusha, ila kufanya ni maamuzi yako.
Oh yeah.
Yeah.
I love it. So before you go, na package yako hapa kutoka Sitetereki, elimu na bata, au sio?
Okay.
Kuna chupa yako moja hapa kali kabisa ya kizazi.
Oh, thank you.
Pink fulani hivi inaendana na rangi rangi hizo, si ndio eh? Alafu pia kuna snapback moja kali kabisa hii hapa ya pink pia. Rangi zako hizo.
Wow, thank you.
Hiyo ni maalum kwa ajili yako.
Kabisa, mule mule. Nashukuru sana.
Kuna top moja hii hapa kali kabisa hii ya Sitetereki, elimu na bata. Hivi si ndio vitu ambavyo umesema ukiwepo home ndo unavaa hivi?
Ah, karibu sana. Unamtingia mzee baba.
Ah, ni nani huyo mchizi huyo? Mchizi anafaidi sana.
Ah, Omi, hebu usinitafute sana.
Eh? Unamficha sana huyo eh? Utaki wamposti wamjue.
Na wakati ukifika atajulikana.
Alright. Na bag yako pia hii hapo ukienda shopping nini, basi utampa hata mchizi huyo akuwekee mazaga humo nini unya.
Yeah. Thank you. Ili kutana naye ujue, umuulize umetoa wapi hiyo bag?
Ah ah, sana kuwekea mazaga nini nakuletea.
Ah, okay. Asante, nashukuru sana.
Karibu sana. It was nice seeing you.
Asante.
It was nice having you. Wish you all the best.
Yeah, shukran.
Imekuwa poa sana.
Asante sana. Thank you for having me.
E bana guys, keep subscribe hapo chini, bonyeza hapo chini alama ya kusubscribe ili wewe unapata notification kila mara tukiwa tunaachia content mpya kali kabisa Kinyamwezi. Lakini pia gonga like, angusha comment kinyama sana, uzazi ni mwingi. Usisahau pia kushare kwa washikaji zako interviews hizi hapa kali kabisa. Of course leo umepata madini kibao, elimu ya kutosha, lakini pia umejifunza vitu kibao. Naamini your boyfriend or your girlfriend sasa hivi atakuwa na enjoy tu, si ndio eh? Tips za kumwaga kizazi sana.
Sana. Kizazi sana.
Until next time, holla at your boy LilOmmy, the MVP, half man half amazing, the king of interviews, signing out. You already know. Holla.
The Lil